Tumebakiwa na muda huu mfupi wa kukamilisha kazi. Tumepeana malengo, miradi yote itakapofika tarehe 30 mwezi Mei iwe imekamilika. Kwa hiyo mkurugenzi, jambo hili halitakuwa na suluhu kwa sababu sisi hatutaki kwenda kushtakiwa kwa wananchi. Kwa hiyo mimi nitoe rai kuondoa vikwazo vyote ambavyo vitasababisha utekelezaji huu usifikie malengo yake, kwa sababu baada ya hapo sisi tunaenda kwa wananchi. Kwa hiyo tunataka twende kwa wananchi tukiwa tuko salama, na sasa hivi changamoto sio fedha, fedha tunazo. Changamoto inabaki kwenye utekelezaji. Tunapongeza utekelezaji ni mzuri, lakini sasa tukamilishe kwa kiwango cha 100%. Kwa hiyo niwaombe sana wale wote wanayehusika na kufacilitate kwamba kitu fulani kifanyike, usikubali unakaa ofisini hujamaliza kazi yako. Tutakuwa wakali katika jambo hili, na wakati fulani tutabadilika sura, tusije tukalaumiana. Kwa hiyo mimi na wenzangu tutakiane amani na kwamba kila mmoja arudi katika maeneo yake kwa uwajibikaji. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Tumetoka kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ambapo manispaa tumefanya vizuri kama chama, na sasa tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa kuwapata waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wabunge na mheshimiwa rais. Kama chama bado tunatoa rai kwa kipindi ambacho kimebaki, waheshimiwa madiwani waendelee kutekeleza yale yote ambayo tumeahidi kwa wananchi kama ilani inavyojielekeza, na ipo miradi mingi ya maendeleo kwenye maeneo yetu, lakini tunatambua kazi kubwa imeshafanyika na kazi kubwa inaendelea. Kwa hiyo ndani ya kipindi cha muda mfupi kuelekea uchaguzi, bado tunatoa rai kwa waheshimiwa madiwani kuendelea kusimamia miradi ambayo iko kwenye maeneo yao ili watu waendelee kuona shughuli za chama na za serikali zinaendelea katika maeneo hayo. Kifupi, kama chama tumejiandaa na uchaguzi, na kwa kazi kubwa iliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi katika ilani ya mwaka 2020-2025, hatuna sababu ya kuona viongozi wetu ambao wako madarakani kuendelea kupata kuaminiwa na wanachama, lakini kuaminiwa na wananchi. Na tuna imani kabisa kwamba uchaguzi unaokuja bado chama kitapata ushindi mkubwa, kwa kuwa kazi kubwa imefanyika, ilani imetekelezwa kwa viwango vikubwa, na hasa kwa manispaa ya Songea fedha nyingi zimeshuka na watu wameona, na ndio maana wameendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi.
Naitwa Sadiki Saidi Mrisho, ni afisa utumishi wa manispaa, lakini na kaimu nafasi ya na kaimu ofisi ya mkurugenzi wa manispaa, ambaye kuwa na kikao cha baraza la madiwani. Utaratibu wetu wa kawaida wa kuwa na vikao vya baraza la madiwani kila robo mwaka kwa ajili ya kuwasilisha taarifa za utekelezaji wa majukumu ya halmashauri. Kwenye kikao chetu cha leo, kimsingi madiwani walijikita zaidi katika eneo la utekelezaji wa miradi ya halmashauri, na sisi hapa kimsingi ukiondoa zile fedha ambazo zinatoka serikali kuu, tuna utaratibu wa kila mwaka kuzipatia ofisi za kata shilingi milioni 25 kwa kata zote 21 tulizokuwa nazo. Hata kabla maelekezo ya waheshimiwa madiwani leo ambayo ameelekeza mpaka kufikia tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka huu tumekamilisha miradi, sisi tayari tulishajipanga mapema ili kuhakikisha kwamba tunatekeleza na miradi inakamilika kwa wakati. Kwa hiyo hichi ambacho kimefanywa leo ni kutukumbusha tu, lakini basic kazi tumeshafanya na tushashare nao na madiwani katika vikao vya kamati. Kwa hiyo kamati ambazo zinahusika na miradi husika tulishazipa taarifa. Kwa hiyo ilikuwa na maelekezo ya ujumla ya baraza, na kwa vile tulivyojipanga tunaamini utekelezaji unaweza ukafanyika ukakamilika hata kabla ya tarehe 31 mwezi wa 5 kama walivyoelekeza, kwa sababu maelekezo tumeshapeleka kwa watendaji wa kata wote, kwa wakuu wa shule na waganga wa fadhili za vituo vya kutolea huduma za afya ambazo wamepewa fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi aidha ya kujenga vituo, ujenzi au ukarabati au ununuzi wa vitendea kazi katika maeneo hayo. Kwa hiyo ni matumaini yetu makubwa kwamba tutatekeleza vyema maelekezo ya baraza. Kimsingi ni wajibu wetu wa msingi. Kwa hiyo wanapo insist sisi tuweze kufanya hivyo, pia inatupa hamasa kuhakikisha kwamba tunafanya hilo jambo kwa wakati. Kwa hiyo nadhani mheshimiwa madiwani wawe na imani hiyo pamoja na wananchi, na tunaamini tulivyopeleka fedha kule wananchi walitangaziwa fedha ambazo tumezipokea za utekelezaji wa miradi. Kwa hiyo mpaka kufikia tarehe 31 mwezi wa 5 kama baraza lilivyoelekeza, itakuwa miradi imeshakamilika ili iweze kutoa huduma kwa wananchi.
Naitwa Judy Selasto Mbogolo, diwani wa kata ya Matalawe. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana akishirikiana na viongozi wote hususan jamii pamoja na sisi madiwani. Na kwa tamko la baraza leo kwamba mpaka kufika mwezi Mei, tarehe 30 Mei, miradi yote Ambayo ipo kwenye mchakato au inaendelea kufanyiwa kazi iweze kuisha. Na kama alivyosema mkuu kwamba tutasimamia, na ni kweli, kwa sababu kweli kuna miradi viporo, kuna miradi, kwa mfano mimi binafsi nina mradi wa zahanati ambao unaendelea pale. Kwa hiyo kwa mantiki hii sio kata ya Matalawe tu, hata kata nyingine tarehe 30 kuhakikisha miradi imeisha, lakini ndani ya kuisha miradi tunahakikisha kabisa ilani ya Chama cha Mapinduzi imetekelezeka. Na inatekelezeka vipi? Kama Mheshimiwa Rais alivyotoa pesa, lakini sisi kama viongozi watendaji kusimama kwenye nafasi zetu. Lakini la tatu, thamani ya fedha ambayo inaingia kwenye mradi kuonekana, na la mwisho ni yale mahusiano yetu ya karibu na wananchi. Na ukizingatia mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, tuko tayari kusimama kuitangaza ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mama Mheshimiwa Rais amefanya na sisi wa chini yake tumefanya. Tunamwahidi tutafanya vizuri kwa thamani ya fedha, lakini mwisho wa siku kula nyingi za kishindo mkoa wa Ruvuma.